You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio.
Beautiful blue skies. Blue skies.
Mambo vipi, mambo vipi? Basi kama kawaida leo tuko The Blue Sky Radio, nipo na Kemi na mgeni wetu wa the president of
Hi. Pamoja We Can Harambee.
Pamoja We Can. Karibu sana na tunashukuru sana kwa ujio wako.
Asante.
Basi kama kawaida ni the Miss Tanga Talk Show na tunaendelea kusikiliza tarabu kwa mbali. Si unajua tena mambo ya Swahili, mambo ya pwani.
Yes, kabisa
Hey, karibu sana.
Karibu sana David.
kabisa kabisa. Asante sana, nimefurahi sana kuwa mahali hapa. A long time I wanted to come, lakini na sikuweza kupata opportunity hiyo. Nashukuru sana kwa dada Kemi and you to reach out kwangu niweze kushirikiana nanyi siku ya leo. So I'm excited to be here.
Karibu sana.
Karibu sana, karibu
Karibu
Yes, asante.
sana.
sana.
Tunashukuru sana kuwa hapa.
Yeah. Yes.
Yeah, basi tuambie kidogo about Pamoja We Can Harambee.
Yes, so it's a very simple idea. 2016 tuliweza kuianzisha, but haikuwa original yake haikuanzia 2016. Naitwa David Mrema again and nimekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Tanzania Houston Community 2004 2008, na nilipokuwa kwenye jumuiya kama mwenyekiti nilipata opportunity ya kukutana na vitu vingi. Umeona, eh? Some they were good things, some they were not so good, kwa sababu they become
Always, there's good things and bad things.
Yeah, ni kawaida.
Yes, they become challenge kama kiongozi, na kama viongozi wengine wanaweza wakafahamu kabisa kwamba as a leader wewe unakuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu, bwana, kuna kitu jambo limeshatokea hapa
Yes.
Najua mi nilikuwa mwenyekiti msaidizi kwanza
sasa. Yes,
Ah, kwenye Pamoja We Can?
2000. No, kwenye jumuiya.
kwenye juu.
Oh, jumuiya ya Watanzania.
So yeah, Tanzania Houston. So naelewa, naelewa.
Yes. Yes. So unapokuwa unapata ile simu, una vitu vingi vinakuja. Kwanza una mambo yako ya shughuli zako za kawaida ambazo unazifanya, alafu bado kuna mambo ya jumuiya na yameingiliana hapo, na only kwamba ni jambo la jumuiya, hilo ni tatizo ambalo limetokea kwa mwanajumuiya ambayo wewe kama mwenyekiti sasa inabidi ustep in na kuweza kulitatua. Sasa nikasema sisi tumekuja tuko mbali huku, unakuta kuna wengine unakuta yeye ndio yuko peke yake, ndio mwanafamilia peke yake, hana ndugu wa kushirikiana naye other than the community.
Yes.
Kwa hiyo nikasema we can come up with something ambacho kinaweza katusaidia as a cushion matatizo yanapokuwa yanatukuta, mfano misiba inapokuwa inatokea.
Na kusema matatizo unamaanisha matatizo ya aina gani?
Not every
Yale
So matatizo yako mengi, umeona, eh? And we cannot tackle everything, but specifically sisi kama Pamoja We Can, tatizo la misiba lilitugusa, tukaona kwamba tatizo la misiba ni challenge kubwa sana kwa wanajumuiya, especially tunapokuwa tuko mbali. Kwanza ni gharama, gharama yake sio dola 1,000, 2,000, umeona, eh?
Yeah, ni gharama a lot. Ni 10,000 kwenda mbele.
Kwenda mbele. Alafu pili, kuna swala la wazazi nyumbani, unakuta mtu amefariki hajafika nyumbani labda 5 year, 10 years hajarudi nyumbani
Au hawezi kurudi nyumbani.
Ama ni mtu ambaye anategemewa katika familia pia.
na hawezi kurudi. Yes, so how can we do that? Ndo tukacome up na Pamoja We Can.
Okay.
So the way to work ni kwamba the goal ni kuwa na Watanzania 500 wakisign up kwenye program.
500. But so far nimeona imeenda vizuri. Kwa hiyo sasa hivi goal yako imepita 500.
Yes. Goal tumevuka, lakini sasa kuna kitu kinaitwa short term goals and a long term goals.
Long term.
Short term goal ambayo imetuchukua muda mrefu than expected kuifikia ilikuwa ni kuwa memba 500.
Okay.
Kwa hiyo tulipoanza 2016 mpaka sasa hivi tumefika memba 664, 65 by today actually.
Wow. Congratulations.
That's good.
Thank you so much. We have over 65, I mean over $55,000 kwenye account secured.
55, you said?
$55,000 and tumeweza kuwasaidia so far Watanzania sita ambao wamefariki.
Wow. Oho.
2017 December tulipata msiba hapa Texas na tuliweza kumsaidia Mtanzania mmoja ambaye ni mtoto alizaliwa.
Na kawaida shilingi ngapi kwa kila tukio?
Aha. Kila member.
So the way we did ni kwamba ni $30 per member multiplied by number of members mpaka
Kwa ni every year ama ni every inapotokea lile tatizo?
ni pa msiba. Kwa hiyo msiba ukitokea, kila mtu anatakiwa achangie dola 30 ambayo mara 500 ndo 15,000.
Pa msiba.
Lakini kwa sababu tulikuwa tujafika 500, ikaonekana kwamba why Mrema tusubirie mpaka tufike 500 ndo tuanze, kwa sababu it will take a long time.
Yeah. Yes.
Right.
So tukadecide tuanze tu. Kwa hiyo tulivyo decide kuanza, tukasema kwamba basi kwa sasa hivi itakuwa ni $30 multiplied by number of people.
Okay.
Umeona, eh? Kwa msiba wa kwanza tulikuwa memba 157, so we were able to come up with 4710. Msiba wa pili ulitokea June 2018, memba alikuwa hapa Marekani, akarudi Tanzania, akafika kule nyumbani akapata stroke akafariki.
Oh.
So we were able, at that time tulikuwa 200, tuliweza kuwapatia dola 6,000. So can you imagine nyumbani msiba umetokea ukapata
It's not bad. Alafu hamna kitu.
Yeah.
$6,000? Yes.
Na kwa kuna initial fee?
Yes, so total kuanza Pamoja We Can ni 110.
So it is a $20 membership fee ambayo unatoa kwa mwaka. So every year una pay $20. Na kwa sasa hivi ni every January of the year ndo una pay $20.
Okay.
$90 is not our money, it's your money, your members' money ambayo unatupatia in advance. Kwa nini tulisema utupatie in advance? Kwa sababu msiba unapotokea ni ngumu kuwapata watu 500 kwa wakati mmoja.
Yes, ni ngumu.
So what we did ni kwamba we have your $90, we secure it. Alafu tunakuwa na board yetu ya watu watano ambayo mwenyekiti wetu ni Kaka Bushir Abdalla, yuko South Carolina.
Aha, okay.
Mwenyekiti nani, katibu wetu anaitwa Zaituni Mbekenga, yuko Michigan. Dada Jessica Chemponda yuko New York, yeye ni mmoja wa board member na mimi ni board member, na Pius Mwesiga ni mmoja wa board member. So tuko board member watano.
Kwa wewe hapo ndo kiongozi, lakini kuna board member wengine ambao wako kwenye hiyo nani.
So tuna leadership yetu imegawanyika. Tuna board ambayo ina make decision ya what is happening kwenye organization.
Okay.
Alafu tuna NEO ambayo ni National Executive Offices. How tunafanya day to day activities za organization, but we report to the board.
Okay.
Au ndo president, vice president.
Alafu yes, ambao mimi ni president wa NEO sasa. Na dada Rehema Majolo, yeye ndo katibu wetu. Agneta Kamgisha yuko North Carolina, yeye ni katibu, ni deputy secretary wa Pamoja We Can. Sasa kutoka hapo sasa katika uongozi vile vile tuna delegates of states. Kwa hiyo tuna idea yetu ni kwamba kila state iwe na wawakilishi wetu wawili na wanatusaidia tunapofika kule kujua kwamba wapi tuende, what is going on, na kufanya mediation between community leaders na sisi vile vile. Kwa sababu idea hapa sio kureplace uongozi wa jumuiya ambazo zipo. Sisi idea ni kwamba we come with a solution.
Yeah.
Haya matatizo tayari yanatokea kwenye community yao. If we can be able to bridge and come up together tukiwa wengi, kwa sababu nimesema mwanzo short term goal ni 500 ambayo ni 15,000. Long term goal yetu ni kufika Watanzania 5,000 by 2021.
Wow.
Tukiwa Watanzania 5,000 mara divided by $15,000 ni $3. So imagine mtu anafariki Washington State, contribution yako ni $3, umemzika mwenzako.
Natoa dola 3 tu.
Right.
So that's where we wanna go really.
Na sasa hivi samahani, endelea Zaina.
Kwa hiyo kwa hii ambayo unaifanya ni kwa ajili ya watu ambao ni wanaishi Marekani tu ama na nchi nyingine ambazo ziko nje ya Marekani?
So kwa sasa hivi ni Marekani, na kuwa member wa Pamoja We Can as per rule and regulation zetu ni kwamba you have to be here in US wakati unajiandikisha.
Okay.
Kwa hiyo na encourage watu wote ambao wazazi wako wamekuja, rafiki yako amekuja, please let them join. Kwa sababu akisha join, wakati anaondoka kwenda Tanzania, they continue to be members.
Okay.
As long as kwamba $20 kwa mwaka ikitakiwa kutolewa atatoa, $30 msiba ukitokea atatoa. Now kitu kingine cha kuongezea hapo ni kwamba afie Marekani, afie Tanzania, every member get the same amount. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina cover member tu, hata kama ni mtu ni member lakini mzazi wake amefia hapa, amekuja labda kutembea mara moja afu mzazi wake akafa hapo.
Haicover. So the way we did it ni kwamba kama mzazi wangu mimi alivyokuja, nimemregister kwenye Pamoja We Can. And the way we did that ni kwa sababu kwamba kila mtu akisign up tunakuwa wengi. Kwa gharama inakuwa ni chache.
Inapungua.
Badala, kwa sababu nilivyokuwa mwenyekiti wa jumuiya nilichogundua ni hichi. Unakuta David Mrema, mimi niko kwenye jumuiya na sign up kuwa member wa jumuiya, right? Mke wangu wa sign up. Alafu watoto wangu wa sign up. Mdogo wangu alivyokuja, cousin wangu alivyokuja, na wenyewe wa sign up. Tatizo likitokea kwa wale ndugu zangu wote, jumuiya inawasaidia.
Inakuwa shida.
Umeona? So inakuwa strain kwa jumuiya wale wachache ambao wako kwenye jumuiya. But imagine hata hapa Houston, kama kila mtu ambaye yuko hapa Houston over 18 aka sign up kwenye community, hatungekuwa tuna matatizo yote ambayo yanatokea kwenye community zetu.
Ni kweli, ni kweli.
Okay, so question, wakati unaanza hii Pamoja We Can, na of course being in from Houston, ni matatizo gani ambayo uliincur?
Pamoja We Can. Yes.
Yani reception gani ulipata ulipo introduce hapa Houston au na miji mingine?
Miji mingine. So I can say, yani ni kama unaweza kusema ni challenge kwa kwetu sisi. Kwanza, name recognition.
Yes.
Umeona, eh? It was very hard for people to recognize kwamba what is this, what is Pamoja We Can? Umeona, eh? Na the fact kwamba ni harambee, a lot of people wakawa wanazungumza kwamba ni ya Wakenya. Umeona, nakumbuka kuna muda watu wakasema, "Ah, huyu ni Mkenya anajifanya Mtanzania, anajaribu kufanya."
Kwa hiyo na hii ni ya Watanzania tu, haiwezi kama mtu mwingine akija kutoka Kongo ama Kenya akasema anataka kujoin.
Hii ni Watanzania. So hii ni ya Watanzania and friends of Tanzanians. Kwa hiyo kama una close relationship na mtu ambaye sio Mtanzania, they can sign up. Mfano kama una mume, rafiki wa karibu, boyfriend, wanaweza waka sign up. Kwa sababu kama organization we don't ask kwamba, "Oh, relationship yenu ikoje?" Nini.
Okay.
Umenielewa?
Kweli.
Yeah, it makes sense.
We don't do that. So
And then ndio nilikuwa nataka kuambia kwa sababu ukilimit tu kwa Tanzania, especially kama hapa Houston, of course tayari watu wako wengi na mambo ya kuchangiana misiba it's very ipo always.
Yeah. Ipo always.
So ukilimit yourself just kwa Tanzania, you may just be limiting yourself on
Yeah, you never know, kwa sababu labda kuna watu wengine hawana. Unajua uzuri wa Houston, sisi community yetu iko very organized. Lakini kwa other states naona hiyo wanafaidika sana nayo, kwa sababu mara nyingi ikitokea States nyingine mtu amekufa ama something, inakuwa a big problem.
watu hawa.
Yes. So
Lakini Houston always tumejipanga, lakini nafikiri miji mingine wanafaidika sana na hii.
yeah. Hilo nalikubali, lakini I will say ni I mean, katika mambo mawili. Mfano, nisema kwamba kuhusu name recognition, alafu vile vile watu, mfano mtu New York akujui who is David Mrema.
Yes.
Yes, akujue.
Why should I trust you kwamba you're gonna do the right
Exactly.
Nakupe hela yake.
thing? Yeah, so tunachokifanya sisi ku counter that, we go states kwa states. Na yani kuna ile kama no state left behind, we're gonna be in every state.
Kwa kila baada ya muda gani unaenda state by state?
So we don't have a really formula for that. We just tuna wale delegates wanatuambia, bwana, tuna barbecue hapa kwenye state yetu, au tuna karibuni, au tuna kikao fulani kwenye state yetu, tuna mkutano wetu wa jumuiya, please can you send a representative?
Kwa hiyo karibuni. Okay.
So we do that, we go to those.
Oho.
So hatuna formula maalum. Mfano kama October naenda Maryland again, and I've been in Maryland several times, lakini wamekuwa very receptive, na mwezi huu unaokuja kuna mkutano mkubwa unafanyika pale, kwa wametualika twende kwenye tarehe 25, 26 na 27. So that's how we do it.
That's great.
Now kwa kufanya vile tumeweza kukutana na wale members na interested member face to face, na tukaanza kubuild trust, na sasa hivi tumeweza kufika member hawa ambao tumefikia.
Okay. Yeah.
Na come back to your question kuhusu kuwa organized au not organized, I cannot really say kwamba labda state zingine wako organized au hapa tuko organized. I think it's all come down to kwamba to do things in a smart way. Either uko organized au uko organized in a cheaper way. Kwa sababu gani?
Yeah.
Sisi wa Tanzania tunapenda kusaidiana, but it doesn't have to be expensive.
Sana.
Kwa nini nikupe $100 wewe kwenye msiba?
Yes. Especially now we have to pay $100 when you can pay $25.
Yeah. Why should I give you 100 if I can come up with $3 ikabe enough?
Yeah.
Yeah.
Umeona? Kwa mfano sasa hivi tuko member 600, 665. Let's say 600. Mfano jumuiya ambayo ina member 400 ikatujoin. Umeona? Sasa hivi kwa kuwa member 400 kwao wakitoa only like let's say $40 wanapata 16,000. Umeona? $40. Lakini akijoin Pamoja We Can tukawa 1000, wanatakiwa watoe only $15.
Right.
Kwa kutoa $15 minus 40, you have $25 credit to your member.
Yes.
So to me, I'll be surprised. I'll be like, why?
Yeah.
That's a very simple mathematics.
Yeah.
So another question, maybe nitty gritty question inaweza inakuja hapo. So nani Pamoja We Can ni for profit or non-profit organization?
So the way we register our organization, you can consider that a for-profit organization kwa sababu we register as an LLC. Now, kwa nini tumeregister hivyo? Kwa sababu unapokuwa una register non-profit or for-profit organization, kuna ramification zake ambazo inabidi udeal nazo.
Right.
Umeona, including tax na vitu kama vile.
Right.
So the way tulipokuwa tunataka tuanzishe, tulipokuwa tuko tayari to go tuanze, watu wengi unakuta kwamba hawako ready kuprovide their information zao ziweze kuwa submitted kule.
Hawako tayari.
Right.
So nikabaki mimi mwenyewe kwenda kuregister. So niliposema, okay, so if that's the case, then let me do something that I can manage myself and I can organize it better, kwa sababu na put my information.
Okay.
Nakumbuka kwamba as much as the people, they don't trust you, na wewe how can you say how you trust them?
Yes.
Yeah.
Umenielewa? So it's a both way street. Now that tumeshakuwa wengi, we can sit down and talk about non-profit organization and also depend on the willingness of other members to sign up na kuweza kama tukitaka kuregister kuweza kuweka information zao, if you follow me.
Okay. So, okay, that makes sense.
Yes.
Thank you very much, David. Ngoja to take a short break and then we'll be back after 5 minutes.
Yes. Oh, thank you so much.
Endelea kuenjoy na Hadija Kopa wakati tuna take a short break.
You're listening to the Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio.
Beautiful blue skies, blue skies.
The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best.
Karibuni tena wapenzi wetu, kama kawa tunaendelea, tuko na David, Mr. Yes We Can.
David Mrema.
Yes.
Hebu kwanza tuambie ile neno ulilitoa wapi la Yes We Can so far, kwa sababu nafikiri hatujakuuliza ulikama hapo na kitu gani mpaka kwa yes tufanye Yes We Can.
So actually we had several names. Na luckily enough, I got very few good friends ambao along the way wakati tunaitangaza idea ya jinsi gani ya kusaidiana, akacome up na Pamoja We Can, kwamba tulikuwa na Pamoja We Can, Harambee USA, we had several names.
Hilda Byabato was one of my good friends.
Aha.
Alafu kuna kaka anaitwa Bushir Abdalla. Bushir Abdalla alipoona tu nimepost kwenye Facebook, akaiona, akanipigia simu akasema, "Mrema, this is a very good idea. How can I help?"
Yes.
Na ndio board member wetu, mwenyekiti wetu wa board mpaka sasa hivi.
Oho, okay.
So na ndo watu wa mwanzo kabisa ambao tumeshirikiana nao hata kuandaa zile rules and regulations, jinsi gani tu come up na jina, kwenda kuregister na vitu kama hivyo. So yeah, that's why we came up with Pamoja We Can. But I also have a little bit of Barack Obama on it.
Yes,
Ah, yes, see, that's
Yes.
of course. I mean,
how I was. Yes, we can. I'm like, okay.
Yes, so because that's our era. We are the product of Barack Obama.
exactly. Yes.
Yes, product.
So
Well,
Okay.
yeah, we are the product of Barack Obama. So yeah, so that's part of the whole we came up with.
yeah. Okay.
But again, it's not just one person. Everybody came up with a little bit help on how we can structure this and figure it out.
That's great.
Yeah.
So,
And then when did you start with this Pamoja We Can?
So the idea jinsi ya kuianzisha Pamoja We Can ilikuja tangu nikiwa mwenyekiti wa jumuiya 2004.
Jumuiya ya Houston, eh?
Yeah, nikiwa kwenye mwenyekiti wa jumuiya ya Tanzania Houston Community. Lakini kila tunapojaribu kuintroduce ikashindikana. Umeona, eh? Nakumbuka tulikuwa Safari Hall last time, nikasema jamani, tujiandikishe majina wote, kwa sababu the key is to know your members. Hata ndo maana tunafanyaga sensa.
Yes.
Exactly.
Once you know your people, then you can divide the resources that you have. Umeona, eh?
Exactly.
Lakini kila mtu akasema no, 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 no. Hakuna yani watu hataki kujiandikisha. Mtu akijiandikisha anataka kujiandikisha yeye tu, hataki kuandikisha ndugu zake, mkewe, mama yake, babake alikuwa hataki kufanya vile.
Yeah, wataki.
Sasa hiyo ikawa kidogo ni ngumu. Without knowing the number you cannot do anything. Kwa hiyo tukaja baadaye 2020, nilivyomaliza uongozi wangu, nikafikiria bado.
Yes, it's hard.
Sasa 2015 kukawa na mchakato kwenye jumuiya ya nini kifanyike kwa ajili ya misiba inapotokea. Umeona, eh? Nika kama hiyo idea bado nilikuwa nayo, nikaenda nika introduce tena kwenye community kwamba jamani, kuna kitu kama hichi Pamoja Weekend. I mean, wakati hatujaita hata jina, haikuwa Pamoja Weekend.
Yeah.
Tunaweza tukafanya some kind of insurance, lakini sio insurance, jinsi gani ya kusaidiana but in advance, badala ya kusubiria tatizo limetokea ndio tukusanye hela, let's collect the money ahead of time. Nika introduce pale, lakini unfortunately it did not work well with the community. Kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa, lakini tulipofika kwenye kupresent, we didn't get opportunity to present it.
Ikawa tofauti.
Na ndio kitu ambacho
Siasa nyingi sana Houston.
Siasa nyingi, alafu hiyo pia ilikuwa ni kama private kwako wewe tu, wakati hapa tayari kulikuwa kuna Tanzanian community.
Initially haikuwa hivyo.
Ah, ilikuwaje?
Initially ilikuwa ni kwamba tunafanya kama jumuiya.
As kama jumuiya.
Ah, as a jumuiya,
Umenielewa?
Yeah.
okay.
Yes. Hii kwamba ilikuja kwenda ikawa private ni baada ya kuona kwamba kuna resistance and nobody's wanna do anything.
Yeah.
Yani we go back to the same old vitu tunavyofanya vile vile, we talk about it, lakini we don't do anything about it.
Right.
Kwa nikasema, you know what, nakumbuka tulikutana pale nani, kuna hoteli moja tulikutana hapa chini Witches pale, maana Witches.
Yes.
Nikasema, you know what, kama nyinyi hamtaki
Marriott.
Mi nafanya.
kufanya, I will do it. That's where now ikawa more of a private thing. Kwa sababu kipindi kile ndo hapo naposema kwamba ilikuwa tunairegister as a non-profit organization,
Yeah.
Yes.
tunairegister, tunakuwa na viongozi mbalimbali, lakini people they don't want to put their names down. Anakwambia tu, oh, sawa sawa sawa, lakini they don't want to put their name down, au kwamba hata ile kuidiscuss idea they don't want to talk about it.
Yeah.
Nikasema, you know what, I mean, I think it's a good idea, I'm gonna go for it. Kwa hiyo nika introduce nime New York was one of the biggest.
Aha, kwa hiyo ulianzia New York sio Houston.
Yes, and hapa Houston nilielezea, sikupata watu, nilipata watu kama wanne.
Na so far umeshapata members wangapi kutoka Houston?
Umeona? Kutoka Houston I can say we have like 20 members.
Ah, and it's a big
Still,
Ngoja nikuulize.
community.
Yeah.
no, trust me, trust me.
What
But nikwambie kitu ambacho nimegundua ni kwamba we gonna get there. They will come.
Yes.
ndio hizo nilikuwa nataka nikuulize.
They will come.
So kwa jumuiya ya Houston kama ilivyo kubwa, na Miss Tanga alisema alitumia neno la kuwa organize, lakini nadhani more kwa sababu tuko wengi sana na tunapatwa na majanga mengi sana kwa mfululizo.
Yes.
Naona sasa hivi jumuiya chini ya kiongozi Lambert Tibaigana wameweza ku come up na ile, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna registered members. So sasa hivi wana registered member, they know exactly how many members they have. Na mtu akifariki wanachukua, unawapelekea costs, wana evaluate, kuna board of directors, wanaangalia, okay, this is the cost umetuletea, tuko member 500 au 400, nadhani sasa hivi tuko 460 na something.
460, yeah, something like that.
Wana divide based on the expenses ambazo zimeletwa.
Yeah.
Na kumbuka misiba miwili mitatu iliyopita, kuna ambao tulilipa 25, kuna tulilipa dola 17 kwa member, kuna ambao tulilipa dola 30, kuna ambao tulilipa less than that.
Tupe kama 17. Yes. Nafikiri inategemea na ni kiasi gani.
So itegemea na expenses na kama mtu anazikiwa hapa au anazikiwa Tanzania, it depends on that. So what challenges wewe una incur Hapa Houston, yani kuwa convince jumuiya member wa Houston ambao tayari anajua mimi I can just pay $17 hata kama ni mara mbili kwa mwaka, ni hiyo ni dola 34 kwa mwaka, I don't have to pay
Members. Yes.
So to that end, yes.
110 and all that. What challenges do you really come convincing them to actually join?
So really kwa sasa hivi I think challenge I can say ni kwamba to make them understand kwamba first of all, ya jumuiya, I really appreciate what they are doing. I commend them. They're doing a wonderful job.
Right.
Something that at my time we were not able to do it, to convince people to sign up. Umeona, eh?
Mm-hmm.
The second part I will say kwa jumuiya mfano is to have the money in advance. For instance, huu msiba ambao ulitokea last time, even though it was cheaper, I mean compare na gharama ambazo labda PHU tuna charge sasa hivi labda $30 per member, kwa sababu tuko bado hatujafika, tulikuwa hatujafika 500.
Yeah.
I'll say kwamba challenge ilikuwa ni kwamba how 400 member did they put the money on time? Huyo mtu aliyefiwa alizipata pesa on time? Umenielewa? That could be a challenge. Umeona? Versus PHU, within 36 hours we write you a check.
Okay.
Oho.
Umenielewa, eh? Kwamba umepata tatizo, you are an active member, bodi imeshakaa ina approve kwamba ulikuwa ni member, tunakuandikia cheki yako.
Anatuma cheki.
So kwa hiyo hela iko tayari.
Iko tayari.
Oho.
Wakati huku mtu unaweza ukampigia simu, ana kazi, amesafiri, simu imekatwa, umpate. That's one. And two, I was saying ni kwamba pamoja na kwamba uko kwenye jumuiya, bado ukijiunga na PHU, you get some help from PHU. So PHU will write your check, jumuiya yako inakupatia vile vile pesa. Ni sawa sana kusema kwa mfano mimi na insurance, I have my own life insurance, lakini bado najiunga na Tanzania, I mean PHU, na bado niko Tanzania Houston Community, na bado mimi niko na chama kingine cha Wahaya kinaitwa Orubugo, bado nipo kwenye
Sasa wewe
Wewe si Mchaga, imekuwaje kwenye chama cha
Orubugo. Umeelewa?
kaoa
Wahaya?
Nimeoa Muhaya, by the way.
Muhaya.
So what I'm trying to say ni kwamba there's no enough money. Yani when you cannot say kwamba okay, if you can prepare yourself, prepare as much as you can.
Yeah.
You can say kwamba oh, this is enough for me, I think I'm good, I'm good. It's okay, but you know what? Ukiwa na life insurance leo umefariki, wanaweza kukwambia kwamba oh, by the way ulikuwa na cancer, you never notify us, we're not gonna pay.
Yes.
Umeona, eh? Oh, by the way kifo chako ulichokufa ni kifo cha utata, inawezekana umejiua, we're not gonna pay. Kwa sababu kuna legal legislation fulani ambazo zinatokea wakati mtu anapokuwa amefariki.
Yeah.
So bado nitasema wanajumuiya wa jumuiya ya Houston wa join, and on top of that mkijiunga, mfano tuko 600 na wengine wakaja mia ngapi, 400 for example from the jumuiya, that is 1,000.
Yes.
Okay, it's going to be $15.
Exactly.
Umeona, eh? And now this is the $15,000 I'm talking about.
Right.
Well, versus kwenye community hiyo tuliolipa $17 haikuwa 15,000. I think it was about $7,000 or $8,000.
Yes.
Umenielewa? So kama ingekuwa ni kwamba goal ni kufikia 15,000, ingekuwa juu zaidi.
Zaidi, exactly.
Ingekuwa about $30 or $40. I mean about $35, which is going to come to close to nani. Now only that that's a short term. Kumbuka hapo ndo umesha saturate kwenye PH Tanzania Houston community. Umesha karibia kupata wote. Umeona, PHU inaendelea kukua, tuna member from all over the states. Na kwa nini ninavyosema hivyo kwamba goal letu si ni kufikia Watanzania 5,000. Tukiwa 5,000 ni $3 msiba unapotokea.
Yeah.
$3.
Umeona, $3.
Mi nafikiri labda challenge nyingine ambazo labda una face, kwa sababu kama unasema kujoin hiyo ni 110. Kwa mtu anapiga mahesabu atoe 110 kwanza, alafu kila mwaka atoe 30.
No, 20.
Ni 20.
Ni kila mwaka ni 20 kama hakuna msiba. Msiba ukitokea unafanya replacement ya $30 ambayo tumeitumia.
Kwa hiyo kama hakuna msiba mnatoa shilingi ngapi yani? Kama yani
20.
$20 a year.
20. Kwa hiyo unatoa 110 plus 20.
No, ni 110
110 ni initial.
Si ndo hapo unapoanza.
unapoanza, 90 is your deposit.
Sasa ina maana ndo nimeanza kama mi ndo naingia Zaina. Nimetoa 110 ya kuanzia, afu na hiyo dola 20 natakiwa nitoe kila mwaka.
Kila mwaka, yes.
Sasa mtu akipiga mahesabu akiona huku kwenye THC anatoa dola 25 tu peke yake, ambayo hamna nani fee nyingine yoyote zaidi ya hapo.
Kwa mwaka.
Je, unawaconvince vipi THC?
No, ipo. Ipo. Msiba ukitokea una pay $17.
Unalipa dola 25 kwa member, and then msiba ukitokea ikigawanyishwa ile ndio unalipa ile 17 au ni dola 25 unalipa.
Lakini still bado, kwa sababu ukicompare hiyo 110 alafu kuna hiyo 20, bado inakuwa ni cheaper huku. Kwa hiyo unawaconvince vipi watu wengine ambao wana waje wa join?
Oh, so that can be worked out okay.
Kwa sababu mtu saa ingine atapiga mahesabu kuangalia hapa kuna hii hapa na save, kuna hapa kuna, kwa sababu kila mtu anaangalia ni sehemu gani save, sehemu gani ambayo naweza kunani.
Yeah. I know. So on that one we have a special kwamba Kama mtu akitufuata akisema, "Jamani, mimi 110 sasa hivi sina, siwezi kutoa yote kwa wakati mmoja," you can pay 50 and then 30 30 within 90 days, kwa sababu sisi unapojiunga na Pamoja We Can, you have 90 days waiting period, kwa maana kwamba within that period you're not contributing anything, na wewe ukipata tatizo you're not receiving anything. Umeona, eh? Alafu baada ya hapo sasa, let's say kama jumuiya, maana idea mwanzo ilivyokuja ni kwamba tunaenda kwa jumuiya na jumuiya, jumuiya zinajiunga. Jumuiya zingejiunga kwa wakati mmoja, kulikuwa kuna sababu ya kutoa 110, ingekuwa labda maybe $50. Umeelewa? Lakini kwa sababu watu wakijiunga kwa wakati mmoja, for example, mfano kama sasa hivi tukasema labda New York wameamua kujiunga, wako 400, tuko 1,000. Kiukweli kabisa, the contract we gonna be able to write, ambao nakumbuka tuliandika before na kuna jumuiya nyingine itaka kujiunga kama hivyo, ni sio kwamba wanatoa tu $50, for example $20 ile membership fee, $30 inakuwa ni deposit. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa 1,000 ni $15 za mchango. Kwa hiyo tayari una michango hii miwili out of that 30. Umeona? Kwa nini tumesema $90 sasa hivi? $90 kwa sababu tulipoona kwamba jumuiya ziingii kama jumuiya kwa ujumla, wanaingia watu wanaingia individual, we still need to be able to take care of three people akifariki. Ndio maana ni $30 multiplied by 3. That's how we came up with that number. Umeona? Now kama mtu atashindwa kutoa all at one time, I understand. That's why ukitupigia simu we can work out something out about that.
I think it's a very good concept.
You're listening to the Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio.
Beautiful blue skies.
The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best.